Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Hatima ya wachezaji kama Musonda, Mkude pamoja na Skudu pengine kwenye dirisha hili hatima yao ikoje?
Skudu.
Swali zuri sana. Na jana nimeona mijadala ya watu sijui Jonas Mkude kapewa sijui thank you. Guys, wapi mmesoma hiyo habari? Eh? Yaani wapi Yanga wamesema au wameandika? Sisi mwaka huu tulisema na tuliwaambia mapema kwamba hizi habari za thank you sio habari za sisi kutengenezea trending. Kwa sababu tulifanya tathmini yetu tukagundua kwamba hizi thank you zina faida na hasara.
Ndio.
Faida kwa club na faida kwa mchezaji, na hasara kwa club na hasara kwa mchezaji.
Ndio.
Ukiichambua vizuri Bwana Juma, ukimpa thank you mchezaji, kwa Watanzania wanaamini huyo mchezaji kaisha. Yaani perception ya watu. Neno thank you kwenye mpira ukiambiwa mkaa po mkae thank you, sio kwamba mnaagana, ni kwamba huyo mchezaji mbovu mmeachana naye.
Ya.
Kwa ile sasa wachezaji wakawa wanungunia kwamba inaweza kuwa inawaharibia pia na wanapotaka kwenda. Kuna mtu mmeishi naye vizuri, mkataba wake umeisha, kapata ofa nyingine.
Ya, ni kweli.
Hawa wanataka kumsajili, wanakuja kupita comment anavoagwa na timu yake aliyotoka, wanakuta comment 3000. Watu wanasema hey, bora alivyotoka wewe. Unamharibia mtu career yake. Tukasema hizi habari tusitengenezee tension. Sijui tukutane saa 7 mchana alafu unaenda kuaga mtu.
Ah.
Unawajengea watu hasira. Kwa hiyo unakuwa na negative comment nyingi pale. Sisi tukasema hapana. Tukazindua platform nyingine ya Yanga Habari. Unajiunga kodi yetu 149 nyota 40 reli, unapata habari zote ndogo ndogo kwenye simu yako za Yanga. Hii ya Jonas Mkude haikuwekwa. Mtu tu kaangalia picha zake pale pale Coco Beach. 1 2 3, Mkude hayupo. Mkude kaachwa. Mbona kama jezi ya Mkude, unaelewa? Mkude Jonas bado yuko Young Africans Sports Club. Kennedy Musonda bado yuko Young Africans Sports Club. Booster tuliotengeneza shekhe, usipunguze volume.
Skudu.
Skudu Makudubela, swali zuri sana muuliza. Bado mazungumzo yake na ofisi ya mtendaji mkuu yanaendelea.
Okay.
Skudu sio kwamba amemaliza mkataba wake, ni mchezaji bado Young Africans. Umeelewa vizuri eh?
No.
Kwa mazungumzo yake na ofisi ya mtendaji mkuu yanaendelea. Either tutaongeza mkataba, either tutafikia makubaliano ya kuvunja mkataba, na tukiongeza ni kwa terms zipi, tukivunja ni kwa terms vipi. Taarifa hiyo ikikamilika sasa mtakuja kuipata rasmi kwamba hali ya Skudu ikoje.
Gift na Lomalisa.
Tutasema mfuatilii. Mkifuatilia pale kwenye Yanga Habari ambayo tulikuwa tunaandika zile message, mkiona taarifa zote hizo.
Okay, sawa sawa, sawa sawa, Kamwe. Juma endelea, karibu.
No, nilikuwa nataka nikuulize swali lingine.
Yes. Karibu.
Sio desturi ya Yanga na
Yaani Juma, kwanza msiwe na haraka. Kipindi cha ngapi kinaisha hichi?
wala tuko pamoja.
Ongezeni mpaka muda wa taarabu.
Wala usipate shida.
Taingia pia na taarabu, Bongo Flava, nipo sana hapa leo.
Wala usiwe na mtanziko. Sio desturi ya Yanga ama kipaumbele cha Yanga mara nyingi kwenye madirisha ya usajili kwenda kusajili wachezaji kutoka Simba. Sio desturi yao ama kipaumbele. Lakini tunaona safari hii mmekwenda kumchukua Chama, lakini pia sasa hivi taarifa ambayo zipo pia ni kwamba mnamsajili Jean Baleke ambaye aliwahi kuachwa pia. Naomba nimalize swali.
Huyo mchezaji majina yake ni matatu. Mtamke yote.
Sawa, sawa, sawa.
Nani?
Sawa.
Jean Otos Baleke.
Otos Baleke.
Swali la msingi.
Salete swali.
Kwa nini Yanga wamekuwa na kipaumbele kwenda kuwachukua wachezaji ambao wapinzani wenu kwa maana ya Simba wameonekana pengine kuachana nao kwa ajili ya kuwatakia maisha mengine, na ninyi safari hii ndio mmewapa kipaumbele kwa sajili? Upatikanaji wao ulikuwa ni mwepesi ama ni vile Yanga hamkuwa na uwezo wa kwenda kuchukua wachezaji nje ya Tanzania hasa kwenye klabu kama ya Simba?
Sisi malengo yetu ni kujenga kikosi kizuri kulingana na mapendekezo mwalimu anayoyatoa. Mapendekezo haya hayazingatii wewe unacheza wapi. Yanga tukishakupendekeza, tukikuhitaji, hata kama uko chini kwenye handaki, tutakuchomoa, utakuja Young Africans Sports Club. Kwa hiyo haihusiani na timu moja. Pendekezo likisemwa Juma Ayo kutoka Crown Media, sisi tutakupitia.
Yeah.
Yaani hatutakuwa na msalie mtume, tutakupitia
Hiyo inatupa picha Simba kumbe wanakuwa na wachezaji wazuri vile vile.
pendekezo la Miguel Gamondi likionyesha kwamba fulani anatufaa. Kazi ya uongozi ni kupitia huyo mtu aje kwenye timu yetu.
Kwa Simba wanakuwa na wachezaji wazuri.
Umeelewa vizuri shehe? Sasa shehe, unalazimisha niongelee timu nyingine. Mimi nazungumzia timu yangu ya Yanga.
Anon,
Target zetu za usajili ni kufuata ripoti ya benchi. Benchi la ufundi likisema mchezaji fulani atakuja.
tunamtaka Chama. Na Chama muda huo tunamtaka Chama ambaye anatoka upande wa pili.
Yaani hata atoke shimoni nimekwambia atakuja Yanga.
Okay, sawa.
Unaelewa shehe?
Hiyo Kamwe hiyo imeeleweka.
Alafu sasa kuliweka sawa Juma hayo.
Ndio.
Swali langu la mwisho kwako Hali, kwenye mwaka mmoja ama miwili hapa katikati, wakati Simba wanawasajili baadhi ya wachezaji kama kina Onyango, kina hawa kina Baleke na kadhalika, mlisikika mkisema watapimwa umri, kwa maana uwanjani wajipange, wana wachezaji ambao ni wakubwa kiumri. Lakini sasa hivi Yanga na ninyi kama mmekwenda kuwachukua wale wale wachezaji ambao mlikuwa mkiwaona kama wakiwa upande wa pili, umri umekwenda. Sasa hili kwenu unaweza ukajibu vipi hili? Tunawaweka kwenye kategori ipi hao wachezaji ambao mmewachukua?
Sisi shekhe, msimu huu hatujakusanya timu ya kindagate. Tumekusanya wachezaji wenye uzoefu, wenye quality kwa ajili ya kufikia malengo makubwa ya club tuliyokuwa nayo.
Yeah.
Wachezaji wenye experience ya kutosha. Mchezaji ambaye ukipata mechi na Mamelodi au mechi na Wydad, ukimpa jezi aanzi kutetemeka tetemeka.
Yeah.
Pop uwanja wowote, mpinzani yoyote, huyo mchezaji wa Yanga. Sisi tumeandaa kikosi cha wanaume. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Juma ayo swali lako la msingi nikiliweka sawa.
Okay.
Ndio.
Sisi tumekusanya wanaume wa kazi ambao kama kuna mtu anafikiri hao wachezaji atawapima umri, aje kwa Mkapa. Yaani sisi ndio kodi yetu hiyo. Kama unajiweza tukutane wapi?
Ndio.
Waswahili wanasema ukiwa mvuvi wa pweza tunakutana wapi? Mwambani.
Lakini ni wakubwa.
Kamwe.
Ni wakubwa.
Mara LCC timu yetu wachezaji wenye experience na quality kaka.
Hao wachezaji. Kiumri. Kiumri.
Umri ingekuwa umri ungakuta wafaa shughuli nyingine kama ni wakubwa she.
Sasa mbona mlikuwa wakati wanakuwa huku mlikuwa mnawazodoa kwa kuonesha kwamba mlikuwa mnawasema mtawapima umri hao wachezaji wakikutana na wachezaji wenu ambao wana speed.
Wanacheza football. Nani alizodoa shekhe? Wapi? Shekhe. Hao wachezaji wazuri kwenye kundi la wachezaji wabaya.
Sawa.
Walikuwa wachezaji wazuri kwenye kundi la wachezaji wabovu.
Okay.
Hiyo imekaa sawa.
Kwa hiyo tumewachukua players wazuri kuja kuungana na timu nzuri ya Young Africans Sports Club.
Kamwe hiyo imekaa sawa kweli kweli. Nimekusikia na umerudia kauli hii zaidi ya mara tatu hivi ukibainisha kwamba safari hii mnautaka ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na mtu alichambua hapa akabisha.
Ndio.
Nani yule alikuwa?
Jemedari pia alibainisha hapo.
Ni yuko wapi?
Leo kidogo amebanwa na majukumu ya hapa na pale, lakini ulikuwa unamaanisha Kamwe kwamba kweli ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mnautaka na safari yenu mnaanza na Vitalo?
Very very serious brother. Nilikuwa niko serious kweli kweli.
Okay.
Unajua katika kitu ambacho yale alikuwa maoni, alikuwa anazungumza mmoja wa wachambuzi hapa.
Ndio.
Lakini unapotoa maoni ya kupinga kauli ya taasisi, lazima na wewe uweke fakti zako mezani.
Ndio.
Usitoe maoni yakabakia tu hewani. Kwa mfano mimi nasema Yanga tunaweza kwenda kuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Fakti zangu ni zipi?
Okay.
Ili ubebe ubingwa wa Afrika, things to consider. Sasa hiyo ni kizungu hicho. Vitu vya
Tunakusikiliza kwa makini sasa.
Vitu vya kuzingatia.
kuzingatia, si ndio bwana?
Okay.
Kwanza lazima uwe na timu nzuri kwenye pitch.
Ndio. Ndio, ndio.
Number 1, lazima uwe na timu nzuri kwenye pitch.
Kwenye pitch.
Namba 2, lazima uwe vizuri nje ya uwanja.
Na kweli?
Nje ya uwanja ninapozungumzia shekhe ni logistic.
Yeah.
Yaani timu yako unaiandaaje kwenda kwenye mechi? Mnasafiri vipi? Mnafikaje? Mnapokelewa vipi? Mnakwenda kulala wapi? Mnafanyia wapi mazoezi? Hizi ndio vitu ambavyo nje ya uwanja ukisikia unatakiwa uwe imara kwenye football ya Afrika, hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Sasa mimi kama msemaji wa Young Africans, timu yangu tayari kwenye pitch nina wachezaji bora. Kwenye kila eneo nina top players. Kwa number 1 na tick box. Namba 2, naangalia uzoefu wa Young Africans kutoka ule msimu wa kwanza, msimu uliopita tukacheza robo finali, Msimu huu tunavyokwenda progress yetu huku nje ya uwanja, Yanga pia hatuzuiliki.
Mm.
Yaani tuna vitu, unajua unapokwenda kwa mashindano kama unajifunza. Nimeangalia tulivyojifunza, nimeangalia capacity ya Young Africans, tunao uwezo wa kudhibiti vitu vyote hivyo tukawa bora. Kwa hiyo nikikwambia Yanga naona msimu huu ikiuna taji la ubingwa wa Afrika nyumbani, unatakiwa wewe sasa uje na hoja tofauti za kupinga hoja yangu.
Mm. Mm. Mm.
Usije na hoja kwamba haijawahi kutokea bwana. Huwezi tu kuamka asubuhi ukasema nimeamka ndio nimesema, kwa sababu fact ninazo. Wewe sasa unaioppose kama na fact zako mezani kwamba wewe huwezi kwa sababu wachezaji bora huna, alafu tujadili.
Mm.
Huwezi kwa sababu wewe huwezi kufika kusafiri Raja kwenda sio Morocco kwa muda fulani.
Mm.
Yaani unataka kwa sababu katika factor shekhe za Champions League unapangiwa mechi labda Morocco, si ndio? Safari inaweza kuchukua kama hujajipanga vizuri, safari ikawa ndefu.
Sure.
Juma Safia najua ukalala hapa ukalala hapa mpaka unafika player washachoka.
Hata vituo zaidi ya viwili, sure.
Player washachoka.
Na naona kiburi hicho unacho kulingana na mechi yenu dhidi ya Mamelodi Sundowns. Inanipa kidogo shaka, ndio.
Naona nakwambia, yani mimi nimefanya tathmini ya timu yangu, nimeiona timu yangu nje ndani iko tayari kushindana kuwa bingwa wa Afrika.
Mm.
Yaani hii level ya group stage Yanga tushatoka.
Da.
Naona timu yangu ipo kwenye level ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Okay, sawa sawa. Wakati nao na taradadi kweli kweli.
Ndio. Na bwana, swali moja la mwisho hapa, mkali wa dimba Ali, mmepata mwaliko Afrika ya Kusini.
Naam, naam, naam. Ndio. Ndio.
Naam.
Mwaliko, tunasema mwaliko unaweza kawa haukuwa umepangwa muda mrefu kwamba kuna mwaliko tutapata. Hebu tupe plan, pengine mwaliko huu usingekuja kwenda kucheza kule Afrika ya Kusini. Plan ya pre-season mwaka huu ulikuwa unasemaje?
Plani yetu haijabadilika Jumaa. Plani ya Young Africans pre-season yake ni pale pale 72 Stadium panaitwa Avic Town, nyumbani kwa mabingwa. Ndio plani yetu ya pre-season. Kilichobadilika msimu huu ni mialiko ambayo tumeipata kutoka sehemu mbalimbali duniani kwenda kushiriki. Jeff, unafahamu kwenye pre-season kuna tournament huwa zinaandaliwa.
Naam. Yeah, pre-season tournament zipo.
Zipo nyingi.
Yeah.
Sisi wenyewe mwaka huu tumealikwa kushiriki Emirates tournament.
Mm.
Naam.
Ilikuwa tukapige pale na Man City, tukapige na Arsenal. Zote zilikuwa chini na PSG.
Mm.
Okay.
Tukatwange naye, ilikuwa tukatwange naye huko. Tumealikwa kushta Thailand, kuna tournament ilikuwa inataka kufanyika huko, tuliitwa pia.
Du.
Shamba fulani timu inaandaliwa.
Ila Thailand si washauri.
Tusiende kule. So wenyewe tumekataa hiyo, hatukwenda.
Thailand si washauri.
Tumekataa hiyo.
Maana kuna watu nawajua mnaweza mkawaacha kule.
Patamu hapo, endelea.
Tukaiacha. Kwa hiyo tukawa tunaangalia ni mashindano gani kwa wakati huu tukiyakubali yanaweza ku add value kwenye maandalizi yetu ya msimu.
Ndio. Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo mwaliko wa kwanza ulikuwa ni wa Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs, kombe liko uwanjani.
Mm.
Tukaangalia muda ule tarehe 20 na ngapi 8 ile, tuna uwezo wa kwenda pale, tushapata wiki za kutosha za maandalizi hapa Avic Town, tukaenda kucheza tournament tukapata matokeo mazuri.
Ndio.
Pale pa South Africa tournament nyingine nyingi tushaalikwa, tunafanya upambuzi wetu vizuri, tutakuja kuconfirm wapi.
Kuna moja nimeiona ile na inawezekana labda hamjafikia makubaliano, lakini nimewaona waandishi wa Afrika Kusini wanaipublicize. Kuna moja ile inaitwa Mpumalanga Cup, kitu kama hicho.
Hao wanaitaka Yanga.
Nakumbuka nikuonyesha ile.
Yeah, Mpumalanga ya.
Lakini
Wapo Augsburg pale.
I was back.
Augsburg Bundesliga wanacheza ligi kuu Ujerumani.
Na ndo mechi yenu ya kwanza eh?
Wamewaambia wale tukija huko miongoni mwa masharti yetu kucheza mechi ya kwanza na Yanga. Augsburg kutoka Bundesliga. Masharti mechi tukija washawishini Yanga tucheze nao mechi ya kwanza.
Mm.
Wanataka wanao wapime level yao kwa kina Pacome. Iko vipi?
Okay. Kamwe, hili swali nawauliza sana wachambuzi. Naomba leo nikuulize wewe. Haya mafanikio ya misimu mitatu mfululizo ambayo yanavutia sana mitaa ya Jangwani, nani wa kupewa pongezi hizi? Mfadhili, mdhamini, GSM ama management ya Young Africans, benchi la ufundi pamoja na wachezaji ambao wanaingia uwanjani? Yupi hapa ni namba moja ambaye tunaweza tukapiga tiki?
Namba moja ni Ghalib Said Mohamed.
Oh.
No discussion. Namba moja ni Ghalib Said Mohamed. Tofauti ya Yanga bora na tishio barani Afrika na hizi Yanga zilizopita, tofauti yake ni mwekezaji ambaye tuko naye, huyu mdhamini ambaye tuko naye GSM ndio ameleta tofauti.
Ndio. Ndio.
Alafu namba mbili ni uongozi ambao tuko nao. Ndio maana narudia kusema mara kwa mara, pesa inakwenda sambamba na akili.
Mm.
Umeelewa eh? Pesa inakwenda sambamba na akili.
No.
Pesa ya GSM imepata akili ya viongozi wazuri ambao tuko nao.
Yeah.
Alafu viongozi wazuri ndio wametengeneza timu nzuri. Alafu nyuma yake, ujue mashabiki wa Yanga kwenye miaka mitatu tumekuwa kama familia hivi.
Ndio.
Hata kama kuna jambo tunasigana, huwezi kulisikia public. Tutalizungumza wenyewe kwenye vikao vya familia. Kwa hiyo ule umoja na mshikamano ambao tuko nao wana Yanga pia umesaidia utulivu kwa viongozi wetu kwenye maamuzi, umesaidia utulivu pia kwa mdhamini wetu. Kwa namba moja ni GSM.
Okay.
Mpe maua yake yote. Ndio tofauti ya Yanga bora na Yanga ya kawaida ambayo mlikuwa mnaishuhudia.
Okay.
GSM.
Okay.
Namba mbili, waweke viongozi wetu chini ya rais wetu Engineer Hersi Said.
No.
Hawa wako pale. Hawa ndio wametengeneza timu nzuri. Yaani hawa watu wangeweza kupewa hela alafu wakasajili wavunja kuni. Lakini kwa sababu wanajua mpira, ni watulivu, wamejenga timu imara. Namba tatu, tuwarudishie mashabiki wanachama wa Young Africans.
Okay, sawa. Ali, idara yako ya habari mpaka hivi sasa kwa muda wote uliokuwepo Yanga, unafikiri ni kitu gani ambacho unaamini bado hujakifanya na haujawafanyia wana Yanga na unatamani ukifanye ili lengo lako litimie ndani ya idara yako?
Lengo langu kubwa ni kuifanya idara yetu ya habari wanayanga wapate TV channel yao, wapate redio yao. Na hata juzi kwenye discussion zangu na president tukijadiliana kuhusu kuongeza mkataba, maana mkataba wangu unaelekea mwishoni.
Oh.
Kwa hiyo kwenye mazungumzo yangu na yeye nilimwambia kitu ambacho nataka tuaidiane before sija extend contract yangu
Ndio. Ndio. Ndio.
ni kwa kiasi gani tena utaweka nguvu Yanga tupate redio, tupate na TV yetu. Hii ndiyo ndoto yangu kubwa. Nataka siku wanachama wa Yanga waamke waangalie TV yao channel kama unavyoona Manchester vile.
Ndio.
Wasikilize redio yao, taarifa zao na kila kitu. Kwa hiyo engineer amenihakikishia 100% season hii inayokwenda kuanza, na kama mmetembelea pale Jangwani jengo jipya, tayari kuna eneo la studio.
Ndio.
Ushafika Anse, kuna eneo la studio liko pale tayari. Kwa hiyo hatua zimeshaanza kupigwa kulikamilisha hilo jambo. Kwa hiyo inshallah naamini ndoto hiyo ikitimia
Bwana.
Naam.
tutakuwa mwenye furaha sana.
Naam.
Kuna swali kutoka YouTube, mashabiki wanauliza jezi lini?
Jezi mwisho wa mwezi huu tutakwenda kuzindua jezi, lakini katikati hapa tutakwenda kutangaza oda zile za mapema. Nasema pre watu kuweka oda mapema ili tukizindua zitapakae nchi nzima. Kimsingi jezi tayari ziko Tanzania, lakini tunaweka utaratibu mzuri sasa, watu waweke oda kila mkoa, kila kijiji, watu waweke oda zao, wapewe jezi zao. Siku tukizindua tu asubuhi huko huko ulipo Songwe wapi, unachukua jezi yako ya Yanga unaivaa.
Okay, sawa sawa. Tumeyazungumza mengi sana na hatutomaliza, lakini Ali Kamwe bado yupo hapa mpaka saa 6 kamili za mchana. Ataungana na Jopo na Rich Kiza katika medani za kimataifa. Kamwe yupo hapa.
Nichambue kidogo. Nichambue kidogo yule. Unaona sema Jeff?
Ndio kabisa.
Chambue kidogo yule.
Sasa tuburudike kidogo, tuburudike kidogo.
Prince Dube. Dube Mpumelelo.
Asa mbona wamechoka kusikia jina tu mapema kadondoka, hatutaki jembe leo tumeleta shoka. Dube Dube yeyote tapasuka, ni kwa Dube Dube we lazima kwa balaa tu, ishakuwa utani wa ngumi, usilete timu kolo utapigwa kumi. Kamwe wambie Yanga sokoni la wauni, tena wambie makombe yote kapuni.
Mimi na Dube, mimi na Chama, waona nani? Kuna Boka, kuna Yao, waona nani? Kuna Jobu, Baka, waona nani? Waona nani? Waona nani?
Anakuchinja kitabasamu, gol mashine fundi mtaalamu, Prince Dube Dube welcome, karibu nyumbani Jangwani pata. Anakuchinja kitabasamu, gol mashine fundi mtaalamu, Prince Dube Dube welcome, karibu nyumbani Jangwani pata.
Muuaji anayetabasamu, tazama sura yake ni ya upole, pengine kama mama yake au dada yake, lakini anaua na analia kwamba nini kimetokea.
Engineer na Pacome na Zizi waona nani? Na Mkude na Mzize waona nani? Na Nzengeli Maxi waona nani? Waona nani?
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.